Na kila mwezi ilikuwa nikipawa shilingi 7,000. By then kulikuwa kuna Kenya Bus Service, mabasi haya. So naishi Jomvu, napanda Kenya Bus, hakuna matatu. Napanda Kenya Bus na kwenda zangu, nikifika Makande kuelekea Makupa, ikiwa kondakta hajanikatia fare, naruka nje ya Kenya Bus kwa sababu ni save fare.
Ukora.
Yes, hiyo. Napiga mguu kutoka Makupa naingia ndani mpaka Mapembeni, ambayo ofisi ilikuwa mahali kunaitwa Haba House, direct opposite Jubilee, naingia ofisini. Kwa hivyo ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bidii ile tuliokuwa nayo tuliendelea nayo. Bosi aliniamini vizuri, nikaweza kufanya kazi mpaka sasa nikaanza kufungukiwa katika kazi. Liz, nataka kukwambia kitu ya ambayo itakushangaza. Mi nimejenga nyumba kabla sijaoa. Mahali kunaitwa Mshomoroni, nilijenga 10 bedroom house. Kazi ni hiyo. Nilitoka kwenye hiyo shida ambayo nitakwambia kila wiki nikipokea hivyo, ikafikia mpaka stage nikaambiwa sasa utakuwa ukipokea kila mwezi. Alafu ikafikia stage mpaka nikaaminika kufanya kazi. I knew how to negotiate. Nilikuwa bosi akiniamini kuenda kwa shipping lines, kuenda KPA. By then I was very young. Na wakati ule kazi ilikuwa inalipa. Yoyote ambaye ananisikiliza siku ya leo akijua mtu clearing and forwarding ya wakati huo, Kabogo aliinuka na clearing and forwarding. Hassan Joho, brother zake na wengine wengi waliinuka wakati huo.